ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama na hata usiokuwa Muislamu, ni kipindi kingine cha kuzungumzia maradhi yanayotokana na ushirikina na sihiri na uchawi. Watu wengi wamekwama maradhi haya kuyatambua, na wengine mpaka wamefikia kila mtu anayetibu mwita kuwa ni mchawi au mshirikina. Na wengi wameshindwa kujua nini maana ya uchawi, nini maana ya ushirikina, nini maana ya tiba. Sasa leo tutajikita kuzungumzia athari ya mtu mwenye shetani, kwa sababu uchawi uko na unaleta athari mbaya sana kwa binadamu. Awe mtu anakaa Ulaya, awe anakaa Uarabuni, awe anakaa Ufaransa, uchawi uko na unaweza kumdhuru. Na kwa bahati nzuri sisi tupo Tanzania, Dar es Salaam Magomeni. Huduma yetu tunaitoa popote pale ulipo. Tunakutumia huduma yetu kwa DHL. Tunatumia mafuta matukufu aliyoyataja Mungu katika kitabu hiki cha Qur'an, na vile vile tunatumia dua. Popote ulipo tutajie jina lako, tunamuomba Mungu na kumlilia Mungu. Na kuna watu waliofilisika wanasema kwamba dua naweza nikajiombea. Huwezi kujiombea dua wewe. Dua ina watu maalum shekhe. Ujue unayemuomba na wewe unayeomba dua ujue nini cha kuomba. Siku ile nilisema unaweza kuwa una simu kama hii. Si kila anayemiliki simu kama hii basi anaweza kuitumia. Kuna watu wanamiliki simu kama hizi, kazi yake anachofanya ni kutuma message na kupiga tu basi, hajui chochote. Kuna mtu mambo yake yote anamalizika kwenye simu. Sasa hamwezi mkafanana. Kwa hiyo hata matumizi katika dini, kuna watu wanajua kuisoma Qur'ani kwa kuisoma tu, kama kusalishia, kutoa hutuba Ijumaa, basi kuhitimisha na mambo mengine. Lakini ukimwambia suala la tiba hajui, atakudanganya tu, labda ngoja nikusomee Qur'ani. Ni kweli umenisomea Qur'ani, lakini unachosoma ndio kinafanana na maradhi yangu. Yaani unachokisoma ndio kinafanana na maradhi yangu. Kwa tatizo ni ile key ya namna ya kuendelea kutatua lile tatizo. La pili, kuna mtu anaweza kuwa ajui hata Qur'an, sio Muislamu, sio Mkristo, na akakupa dawa na ukapona, na sio dhambi kukutibu. Na ile dawa anayokupa anakuambia chukua mti huu na huu na huu na huu, madam taratibu anazokupa sio za kishirikina. Unajua kuna watu wengine hata hawajui. Kuna mtu mwingine ukimchanja chale anakuambia chale ya nini? Ushirikina huu. Shekhe, hebu tulie tukufundishe dini. Usichanganye watu kwa vuruga watu kwa kufanya dini watu wakaikimbia. Chale sio ushirikina. Au kupiga ile chuku ile kutoa damu chafu sio ushirikina. Nini maana ya ushirikina? Shiriki ni jambo baya sana na ni pana mno, na linataka elimu. Chale ni mtu anaweza kakuchanja mkono hapo unauma, au tumbo au mgongo, nikachanja pale nikaweka dawa yangu ili dawa ile ingie. Ina kweli ikiingia inaenda kurekebisha lile eneo na mtu anapona. Ni sawa sasa hivi wazungu wakamodify zaidi, wakaenda mbali, wao wakasema tunakuchoma sindano. Ni chale tu ile ile. Sasa kwa sababu hii chale inafanywa na mtu amevaa kaniki au mweusi, basi inatengenezewa mashiko mabaya kabisa. Kwa nimependa nianzie hapo, binadamu tubadilike, tuwe na uwezo wa kufikiri. Kama jambo ulijui, basi kaa kimya. Wanaojua wape nafasi. Yaani kama hujui kitu wewe kaa kimya tu. Wanaojua wape nafasi, wafundishe watu. Sasa sisi tunatoa huduma zetu ukiwa Marekani, Uingereza, Uarabuni, Afrika, Tanzania, mkoani. Kwa watu wa mikoani tunatumia mabasi. Kwa wewe ulioko Dar es Salaam unaweza ukaja pale Magomeni kwangu mimi mwenyewe. Kwa wale mlioko Ulaya, Uarabuni, tunatumia kitu kinaitwa DHL. Unatutumia address yako, tunakutumia. Na kinachosababisha watu wengi washindwe kupona kwa haraka, watu wengi wengi sana, sasa sisi Waislamu tunapenda vitu vya bule bule. Yaani tu ndio tatizo. Hivi naingia akilini Muislamu, wewe umechezewa na jini au uchawi umekuathiri, uchawi ule umekaa nao miaka 5, 6, 3, 10, 20, 2. Unakwenda kuambiwa mimi nitakutibu kwa shilingi 30,000 ya Tanzania. Hiyo tiba nakutibu tibu gani?
Tujiulize, kuna vitu vingine hata vingia akilini. Sasa watu wale nimewapokea mimi wengi sana. Anakuambia shehe, nimemaliza mashehe wote Tanzania. Mimi wanamwambia wewe muongo, hujamaliza mashehe, ila umeenda kwa wasomaji wa Qur'an. Ndio walikuwa wananisomea. Basi matatizo ni yako. Nini anakimbia? Anakimbia gharama. Akienda kwa huyo anamwambia leti 100,000, anaona hii cheap labor, anatoa 50. Anaenda sasa anamaliza watu karibuni 15 au 20 na haponi kwa kutoa laki laki tu. Watu 10 wale waliomaliza ni milioni 1. Wewe tabibu mmoja mwambia lete 500,000, mimi nitakushughulikia kwa uwezo wa Mungu, ninachokupa ni cha haki, unakwenda kupona. Unamwona anasema sasa imekuwa gharama hii. Sasa hili ndilo tatizo linaumiza watu. Mtu anapenda cheap labor na anataka afya yake imarike. Sisemi mimi nawatisha watu wasinipigie simu eti wasije kwangu hela ndogo. Mimi maskini wangu, matajiri wangu, malofa wangu, yatima wangu, wajane wangu na kila mtu wa aina yote ni wa kwangu, Waislamu wangu, Wakristo wangu. Kwa sababu kuna watu kazi yao ni kuangalia simu na kutukana watu ukitaja Ukristo. Yeye anachotaka ukifika hapo utukane Wakristo, basi ndio akili zake zimetengenezeka hizo. Tuache propaganda. Wala hakuna aya Mungu alisema tuwachukie Wakristo au tuwatukane Wakristo, ila aya zipo Mwenyezi Mungu anataka tuwatendee mema Wakristo, tuwafanyie insani Wakristo, tuwahubiri kwa hekima na busara Wakristo. Mungu hajatutuma sisi tuwafanyie vita Wakristo. Na hii kitu mimi naishangaa sana, baadhi ya watu wameing'ang'ania. Kwenye klipu ya kwanza nilianza nikasema asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Imekuwa nongwa. Mtu wa kwanza ananiambia Mwaipopo una njaa. Shekhe, hivi unajua njaa? Unajua njaa? Unajua tatizo letu Waislamu tunajifanya kila mmoja anajua. Na hii kutokuwa na nidhamu ni kitu kibaya sana, kinawaumiza sana Waislamu. Wallahi billahi leo nakwambieni. Yaani kitu kibaya kabisa ndio kinaua Uislamu, kinawaua Waislamu wakose mpaka maendeleo. Mpaka sasa hivi Waislamu duniani kwa Afrika hii ndio watu wa kwanza kuwa wa mwisho, hasa Tanzania, kwa sababu ni watu wa ajabu. Baadhi yetu, asilimia kubwa hatuna nidhamu. Yaani mtu anaweza kujifanya anajua tu basi, mradi anajua, kumbe unavyojua wewe sivyo inavyotakiwa ujue. Wewe umepandikizwa dogma. Nilimkuta mtu mmoja huko mkoani, nilipokuwa mikoani, watu wamesilimu, mtu na mkewe, Wakristo wamesilimu. Anawaambia lazima mfunge ndoa upya. Nani kakwambia? Oh, nyinyi mlikuwa watu wabaya, mlikuwa makafiri, lazima mfunge ndoa. Nani kakwambia Mkristo akisilimu lazima afunge ndoa? Ndoa ni ile ile. Sasa hii ni elimu za chuki. Wewe badala kusoma sifa ya mtume ya kuwa anachukia watu, Mungu amesema ndani ya Qur'an sura 21 ya 107, hatukumleta Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Muhammad ni rehema, sio kuja kujenga chuki tu, magomvi, kukata kichwa. Hivi mtume angekuja kuchinja watu, hii dini tungeikuta? Hata wale waliotuletea Uislamu Afrika, Tanzania na nchi za Kiarabu, Uislamu kapelekwa. Wallahi Waislamu walikuwa ni watu wapole, watu waungwana, watu wenye maneno mazuri yenye bashashi. Baada ya kuja Afrika tukawasikiliza, tukasema hawa watu wako katika haki, ndio watu wakasilimu. Wewe badala ya kuwa na maneno mazuri umeng'ang'ania kutisha watu, umefuga madevu ya kutisha watu, wewe kutembea kwa kibabe. Sasa wewe dini gani hiyo? Sasa hebu tujaribu kuwa na nidhamu Waislamu katika dini. Tunapoongea dini, tuwe watu wanyenyekevu kimwili, kimavazi, kivitendo, hata kitabia, ili kuifanya jamii iliyotuzunguka iathirike na sisi. Sasa wewe kama hujui, hebu kaa chini usome. Nisio na mtu anakupigia simu anakuuliza aya ya Qur'ani, shekhe, hapa kuna Mkristo, ile aya inasemaje? Kakae usome. Acha, hakuna elimu ya kwenye simu. Hii ni dharau na kiburi. Kakae chini usome. Kama unataka kuwa mtu fulani, kaa sehemu usome. Huwezi kuwa polisi mpaka uende depo. Huwezi kuwa askari jeshi kwa kupenda kuvaa komati za jeshi, lazima ukahenye huko makambini, mapolini. Huwezi kuwa tu hivi hivi wewe ukakurupuka ukawe, lazima ukae ufuate principle za kile unachokitaka. Kwa hiyo mimi nimeanzia hapo. Kuna watu wana maneno machafu sana kwenye hizi YouTube, na tunaongozwa kwa maneno ya hovyo ni baadhi yetu sisi Waislamu. Nimeona hata Kuna klipu aliongea mufti, basi watu wanamtukana tu. Sasa una akili gani wewe Muislamu? Huyo mufti unayemtukana ni Muislamu wenzio. Hamjifunzi nyinyi watu kwenzeni wa Kristo. Kwani hawana itilafu wa Kristo? Mbona wana migogoro? Lakini anaposimama kiongozi wa kiroho, wallahi hakuna Mkristo anaweza akatuma SMS ya kumtukana. Atakosee, atamshauri baba askofu, baba mchungaji, naona hapo umekosea baba. Yaani kwa nidhamu mpaka mtumishi anajiona kweli na watu na uongozi wenye akili timamu, hapa nimekosea. Sasa iwe kwa sisi Waislamu tumekaa kichuki, kihusda, kilo mbaya. Sasa tuko watu gani jamani? Kwa tunavunjia heshima mashehe, kuzalilisha mashehe, kutukanana kwenye mitandao, kujifua. Kama unajua, hebu fanya tu mema yako, watu watayaona. Kwani ukawa unatukana watu? Kuna watu wamefanya kazi ya Mungu humu, hatutaki kujionyesha, hatutaki kujionyesha. Hatutaki kujisifu kwamba kila jambo unalofanya la dini basi mtu lionyeshe, haifai. Sasa nazungumzia kuhusu watu ambao wana matatizo ya kishirikina lakini hawajui pa kwenda. Wallahi watu wengi sana nimekuwa nikiwapa msaada mimi, wengi sana, wengi mno. Sasa zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini hajitambui, maskini. Anaathirika tu kila siku, anaathirika tu kila siku, anaathirika tu kila siku. Shetani wa kijini. Dalili ya kwanza ni kuumwa kichwa upande mmoja. Nisikilize vizuri. Dalili ya kwanza mtu mwenye uchawi na mwenye shetani wa kijini kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Kinakuwa kinabana sana kifua chake. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio, kushtuka bila sababu. Moyo unakuwa unadunda bu bu. Dalili ya nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali sana. Hizi ni dalili za mtu aliyeathirika na uchawi au aliyeathirika na shetani wa kijini. Zunguzungu. Dalili ya sita, kuumwa tumbo sana kina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Dalili ya saba ya mtu aliyeathiriwa na jini au ushirikina amelogwa, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo la ndoa. Dalili ya nane, kutembea vitu mwilini, unakuwa sasa kuna vitu vinatembea. Dalili ya tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu ya kimsingi. Na dalili nyingine, kuwa na hasira sana, unakuwa na hasira sana unapoingia nyumbani. Ukisemeshwa na mkeo na watoto umenuna tu. Lakini ukitoka ukiwa nje ya nyumbani basi wewe unacheka tu. Dalili ya 12, maneno machafu kwa mwenzi wako punde tu kutamani kuacha au kuachwa. Mkikosana kidogo niache au na kuacha. Hii ni dalili ya mtu aliyeathirika na jini au umelogwa. Na mwanamke kutokuolewa, wanaume wanakuwa wanakuja wanakuchumbia wanaondoka, wanakuja wanakuchumbia wanaondoka. Usione aibu. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo umumbua. Kwa hiyo usipende kujikokota kokota, nipigie simu yangu iko hapo, popote ulipo nipo. Lakini naomba tafadhali unapopiga uwe umejiandaa kutibiwa. Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu Waislamu, hata msiokuwa Waislamu mnaonipigia, mimi silali usiku kucha, ninakesha. Wallahi billahi nalala saa 8 sababu ni simu tu naongea na watu. Naamka saa 10 usiku alfajiri, nasali saa 10, saa 11 naanza kufanya shughuli zangu za huduma za kuhudumia watu na kutoka kusafirisha madawa kupeleka nje ya nchi. Sasa wewe kama hujakuwa tayari, hebu jiandae ndio nipigie simu. Sasa kuna mtu mwingine yeye kazi yake kukusumbua tu basi. Shehe, mimi niko sehemu fulani, hebu nitaka kujua hiyo dawa bei gani? Shehe, wewe unataka kujua, wako watu wanataka kutibiwa. Wewe unataka kujua, kaa pembeni, waachie watu wanaotaka kutibiwa. Shehe, nataka nijiandae. Wewe jiandae. Kwa hiyo mnapokwenda hospitali, wewe mnapigia simu daktari, daktari, nataka nijiandae kuja India au kuja hapo hospitali. Yaani kwa kama kitu fulani kama dharau dharau vile. Kuna kitu kama dharau dharau kwa mbali. Sasa mimi sipendi hiyo kitu. Kwa sababu unawadhiki. Kuna watu wenye adabu na akili wanapiga, shekhe, mimi nataka kutibiwa, hebu naomba hiyo dawa fulani fulani fulani. Sasa huyu mtu ambaye yuko serious anataka kutibiwa, lazima niongee naye kwa unyenyekevu, kwa huruma, kwa mapenzi, kwa upole na maelekezo ya muda mrefu, kwa sababu anataka apone afya yake. Wewe hutaki kupona, unataka kujua bei. Wewe baki hivyo unasubiri kujua bei, lakini wale watu wenye akili wanahitaji kupona. Dalili ya 13, kufunga hedhi bila ujauzito na kutokupata ujauzito bila sababu yoyote. Dalili ya 14, kuota njozi, yani unaota ndoto unanyonyesha. Dalili ya 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu yoyote ya kimsingi. Ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, yani unaota unaingilia au unaingiliwa. Kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, ukikaribiana mwenzako nguvu hakuna. Hapa nisimame kidogo ni summarize. Watu wengi hawajui mtihani na tatizo ya mambo. Mtu anakupigia shekhe, nataka dawa ya nguvu za kiume. Duniani mtakuwa mnaibiwa bure, mnadanganywa. Hamna dawa ya kuongeza nguvu za kiume, ila kuna dawa ya kusukuma damu ikakufanya ukafanya tendo la ndoa kwa muda ule, baadaye hali yako inarudi kwa vile vile. Dawa hii ipo, hata mimi Mwaipopo kunipigia nitakupa. Haina madhara yoyote. Utakula hiyo dawa, utafanya tendo la ndoa vizuri, utafunga magoli hata matano, lakini sio dawa ya kukuponyesha. Na dawa hii wanatumia watu wenye visukari, watu wenye tezi dume, sababu tezi dume inaua nguvu za kiume, pressure inaua nguvu za kiume, vidonda vya tumbo vinaua nguvu za kiume, mtu mwenye enia inaua nguvu za kiume. Kwa kama unataka dawa ya muda mfupi ufanye tendo la ndoa, mimi nitakutumia popote ulipo, lakini haikuponyeshi. Sitaki nikudanganye. Ila ukiona na hayo maradhi sasa, una kisukari, uwezo wa kukutibu upo kwa 100%. Tumeona Silver H, lakini bado kuna hii kiboko. Hii unachemsha, unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Na naapa kwa Mwenyezi Mungu na huu ni msaafu. Wallahi, billahi, tallahi, thumma wallahi, naapa na Mungu ni shahidi, aliumba mbingu na ardhi bila nguzo. Hii dawa kama utaipata na una kisukari ukaitumia ninavyokuelekeza, Sheikh wangu, sukari yote inakuisha. Na nakupa dawa ya mwisho, unaenda unalamba ile dawa, unachukua na maji unakunywa, unaifunga sukari haipandi tena, na utaendelea kusurvive. Nimeapa kiapo kikubwa sana ili niaminike, watu wawe na yakini na nalolisema. Na huduma yangu ni kwa watu wa dini zote, kwa sababu watu wanatulazimisha tuwape hivi. Watu wamekuwa kila mtu anakutilia wasiwasi. Kwa sababu nini? Kila mmoja anatangaza kwenye YouTube, yeye anatibu hiki, anatibu hiki. Anayetangaza anatibu, muulizeni yeye kwa nafsi yake. Kwa sababu mtu anaweza kuwa muogopi Mungu, anasema kitu tu from nowhere. Sheikh, ukiona kisukari, ukiona vidonda vya tumbo, Sheikh, usiwe na wasiwasi, nipigie simu. Ukiona tatizo la shetani, jini mahaba au jini aina yoyote au uchawi aina yoyote mwilini, inshallah biidhnillah nitakupa kitu cha kweli, nipigie simu. Uchawi unaleta mkosi au jini. Unaweza kuwa hata unafanya biashara yako haitoki, unauza hoteli, unauza duka, unauza hata chochote thamani, hupati hela. Uchawi, shetani anaweza kukufanya mwanamke mpaka ukaingia kwenye ukahaba, ukawa wewe changu doa, ukamfanya mwanaume hata akatelekeza familia yake. Ushirikina unaweza kumfanya mtoto wa kike asiolewe wala asifanikiwe katika maisha yake. Ushirikina, uchawi uko unatesa. Sasa kwa nini wewe ufikie hali hiyo? Ndugu yangu unaniangalia, hebu badilika. Kitu kibaya ni kutumia uchawi kujitibu. Sisi hatutumii uchawi, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Watu wote tuliwapo huduma zetu hatutumii uchawi. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza, tumia huduma zetu. Na dalili ya pili ni kukosa usingizi. Mtu unakuwa unakosa usingizi kabisa, usiku hulali, mchana hulali. Ni wazi kwamba unalo tatizo la kishirikina au la kichawi. Mtu mwingine anakuwa hata hamu ya kula chakula hana. Mtu unakuwa na hasira mno, uwezi ukafanya jambo lolote likafanikiwa. Ukienda kukopa hela ukopeshwa, lakini mwenzako akikopa anakopeshwa. Wewe ukipata hela unatoa bila mpangilio, lile ulilopanga lote unalisahau kabisa. Haya yote ni matatizo yanayowapata watu walioathirika na uchawi na ushirikina. Uchawi uko, ushirikina uko. Usipoteze muda wako, utakupotezea muda bure. Njoo kwa Sheikh Mwaipopo, nitakusaidia. Nitakutumia dawa zote za kubatilisha sihiri na uchawi, yakiwemo mafuta matukufu aliyoyataja Mungu ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani na maradhi mengine yote tuliyosema. Mungu anaweza kukufanyia wepesi. Acha kukata tamaa kwa rehema za Mungu. Namba yangu ya simu iko hapo kwenye WhatsApp, utanipigia simu nieleze tatizo, sianze kuuliza bei, nieleze shekhe, Mimi nataka kutibiwa kitu fulani, niko hivi hivi hivi. Sasa ukishanieleza, kama nina uwezo kwamba swala hili liko ndani ya uwezo wangu, swala hili nenda sehemu nyingine. Kwa sababu gani shekhe? Binafsi siwezi kumaliza huduma ya kuwatibu watu walioko Tanzania, walioko Marekani, walioko Oman, walioko Qatar, walioko Saudia. Hivi inawezekana kweli mimi peke yangu nikamaliza? Sasa ukiona nalazimisha mimi tu ndio mkweli, ujue inakuwa ni roho ya hivi ya husuda, hasad, roho mbaya kama ya nyoka. Nyoka anamuuma mtu anakufa kwa sumu na kumla hamli. Ndio inakuwa roho ya kichawi ya namna hiyo. Na ndio maana unaona hata serikalini hospitali ziko nyingi, madaktari wengi, matabibu wengi, wataalamu wengi. Popote ukiona panafaa nenda. Sio lazima uje kwangu Mwaipopo. La. Lakini ninachokueleza ukija kwa uwezo wa Mungu unaenda kupona. Dalili nyingine ni kulopoka maneno ya ovyo tu. Dalili nyingine ni kuwa unakataliwa hata na wanawake, mtoto wa kiume huowi. Unaota usiku unaingilia, unaingiliwa. Wengine wanaota paka wanalawitiwa kinyume na maumbile. Watoto wanakuwa wanalia sana usiku ndani ya majumba. Kumbe ni majini yanayokaa ndani ya nyumba yanaitwa halal bait jini au umu subiani. Akimwingia mtoto umu subiani, mtoto mdogo anakuwa anakonda, macho yanakuwa meupe, nywele zinakuwa kama pamba. Mtoto anakuwa hata akila vipi mwili wake unaharibika, anakuwa kama hana protein, hana vitamin. Hii ni tatizo ya majini. Kwa ndugu yangu unaponisikiliza Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, usikate tamaa na rehema za Mungu. Tutakutumia kwa DHL popote ulipo, kwa uwezo wa Mungu utapona. Punguza hasira, punguza wasiwasi, na unaponisikiliza nisikiliza kwa makini. Kwa makini. Mimi binafsi ni kiongozi wa dini, ni mhubiri mkongwe na ni shekhe. Usione nimevaa hii suti, hii ni vazi tu, lakini takwa hakuna ucha Mungu uko hapa. Hata ningevaa mavilemba 10 kama ni mnafiki, ni mnafiki tu, na namuomba Mungu asinipe daraja ya unafiki. Kwa hiyo mwisho kabisa nachoomba inshallah Mwenyezi Mungu ajalie maneno yetu yawe haki, tutende haki, tuwatendee wanadamu wote wa haki, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu tuwatendee haki. Uislamu haukuja kwa ajili ya kuchukia watu. Uislamu umekuja kwa ajili ya kujenga mahaba na imani kwa watu. Tumuombe Mwenyezi Mungu alete amani na utulivu katika nchi yetu, ampe afya njema mama yetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Mzee Philip Mpango, waziri mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, ajalie bunge na siasa ziende za kistaarabu, uchumi uzunguke duniani na Tanzania, na mataifa yanayosimama kupigana yaweke silaha chini, yapigane kwa hoja na kwa busara. Na Mungu aibariki Tanzania, abariki na Afrika. Kwa haya machache, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, na namba yetu iko hapo juu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.